Wanda. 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 Wanda.
Kaka, mwache.
Wewe umemfanya nini huyu?
Nani? Mimi?
Sasa mimi naongea na nani hapa?
Mimi mwenyewe nimesikia tu mtu anapiga kelele, nikasikia kama ameanguka. Basi.
Yaani mtu adondoke tu bila sababu ya msingi. Alafu mbona umeniambia nimwache?
Kwa nini ulishindwa kujua kuwa kama anakuja kuona ambacho nakifanya?
Nilitaka iwe hivyo.
Kwa maana ya
nataka ile nyumba iogope. Ikiwezekana atoke kabisa. Maana bado hajawa mke, ni wachumba.
Lakini amekuona. Ulioni hilo?
Kaniona mimi, hajamuona zamani yangu.
Bado inaweza kukufanya kazi yako kuwa ngumu. Kuna jambo inabidi ufanye.
Lipi? Na ni lini?
Wewe nenda, nitamwagiza Zawanga, atakuja na maelekezo.
Yaani unajua Wanda, bado unanichanganya. Yaani unasema kwamba umemuona humu ndani yule binti aliyokuja hapa na rafiki yangu. Hebu acha masiala Wanda. Yaani hii inawezekanaje usiku? Yaani mtu aingie ndani bila hata kufungua mlango? Au utakuwa unamfikiria sana?
Ni yeye, mimi nimemuona.
Alikuwa anafanyaje?
Ni kama alikuwa anafanya ibada. Na inavyoonekana kama kuna kitu anataka kufanya humu ndani. Maana kuna maneno alikuwa akiyaongea na huku akilitaja jina lako.
Alikuwa anataja jina langu? Kivipi yani? Na alikuwa anaongea nini?
Naweza kukuuliza swali kabla ya kujibu swali lako?
Yule dada aliyekuja hapa mnafahamiana? Au kuna kitu uliwahi kumdanganya? Naomba niambie ukweli. Au kuna kitu unanificha?
Hapana, mi yule dada sifahamiani naye, ila nafahamiana na yule mumewe. Vipi
Yule rafiki yako aliyekuja hapa na yule dada anaitwa nani?
eh?
Asma, unajua mimi ni mumeo. Kwa hiyo unatakiwa uwe na heshima na mipaka pia. Sio tunakutana barabarani unaanza kuongea ujinga. Kiukweli hiyo haijakaa sawa.
Kwa hiyo mimi nimeongea ujinga, si ndio? Lakini wewe kusimamisha wanawake barabarani tena wawili na kuanza kuwatongoza, hiyo imekaa sawa? Na hiyo ni heshima au ndo namna nzuri ya kulinda mipaka ya ndoa yako?
Kwa hiyo mimi niliwasimamisha barabarani na kuanza kuwatongoza, si ndio?
Kumbe ulikuwa unafanya nini? Mimi najua umeamua kufanya ziara ya kukutana na kila mdada. Au wewe ni kifimbo cheza?
Hebu acha kujiamulia mambo Asma. Wale wote walionikuta nao barabarani mimi walikuwa wananiuliza tu. Na haiko hivyo kama wewe unavyofikiria.
Wanakuuliza. Yaani wale wote wakuuliza wewe peke yako, si ndio? Wakati hata yule kijana aliyekuja pale alidai ameona kabisa unaongea naye yule dada kimahaba. Sengo, hivi mimi unaniona mjinga eh?
Sasa nani amekwambia wewe ni mjinga? Au nani amekuona wewe ni mjinga? Hivi yule kijana alokuja pale na kudai kwamba mimi yule binti nilikuwa naongea naye kimahaba, wewe ulivyomwangalia tu umemwona na akili timamu mpaka inafikia hatua ya kumwamini? Kwa hiyo unamwamini yule kuliko mimi, si ndio?
Nisikilize Sengo. Mimi naweza kufanya sana hayo unayoyafanya. Tena sana. Yaani kama nikiamua nifanye Sengo, my dear, my friend, utachanganyikiwa. Kwa hiyo bora utulie. Umenielewa eh? Bora utulie kabisa.
Hakikisha ukifika pale hakuna hata mtu mmoja atakaye kuona na kujua umebeba nini. Hakikisha hakuna hata mtu mmoja anakuona, na umkabidhi mkiwa wawili tu.
Sawa. Maelekezo ya ziada?
Hayo mengine nitampatia yeye mwenyewe. Unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha hiyo hazina inamfikia.
Sawa. Ila vipi kama watakuwa wote karibu?
Rozi, hilo bado sio tatizo. Unachotakiwa kukifanya ni kumwomba kuongea naye yeye kama yeye.
Sawa.
Unaweza ukaenda.
Dada samahani, kuna ndugu yangu anakuja kutoka kijijini, anakuja kuniletea nguo zangu maana nilizisahau, na pia baba alimwambia aje ili ajue ninapoishi.
Wewe hizo taarifa umezipata kwa nani? Kwamba ndugu yako anakuja huku?
Baba ameniambia maana kuna nguo zangu nilizisahau, lakini hatakuja kulala maana atakuja tu na kuondoka.
Yaani ndugu yako anatoka kijijini Umule, anakuja kukuletea nguo tu na kujua unapokaa. Mimi bado sijakuelewa. Hizi taarifa wewe umezipata wapi ikiwa wewe ulidai hauna simu?
Niliongea na baba kwenye simu ya shemeji.
Wewe. Si nilikwambia sitaki mazoea na mume wangu? Umeanza kujisahau eh?
Nisamehe dada.
Na kutoka huko kijijini kwenu mpaka hapa inatumia masaa mangapi?
Masaa 4 tu.
Sawa.
Samahani. Mambo vipi?
Poa.
Kama nakufananisha.
Mimi?
Yeah. Kuna siku kama uliokuja nyumbani kwangu. Si unanikumbuka?
Yaani mimi niliwahi kuja nyumbani kwako. Okay. Nilikuja kufanya nini? Maana sura yako ni ngeni kabisa kwangu.
Okay, fine.
Sikiza ndugu yangu, kama hautojali, nilikuwa naomba tuweze kupata muda tukae sehemu tuweze kuzungumza. Kuna vitu vinachanganya, tafadhali kama hautojali.
Oh, kumbe ndugu yako ameshafika.
Ndiyo, ila hatokaa, atarudi leo leo.
Kwa nini?
Huyu ndo alobaki kumwangalia mzee, baba yetu. Hajiwezi kwa lolote lile, hata kujipelekea maji uani.
Oh, haina shida. Baby, njoo mara moja basi.
Ndugu yangu, najua wewe ni mwanaume mwenzangu, kwa naamini unaweza ukanisaidia kunitoa katika sintofahamu ambayo iliyopo.
Unajua umeongea sana bro, na maneno yako yamekuwa na mafumbo mno mpaka nashindwa kuelewa. Nenda kwenye pointi ili nijue na kusaidiaje.
Ni kweli, unajua kama unavyofahamu sisi wanaume harakati zetu hizi za tamaa ambayo tuliumbwa nayo. Mimi kuna binti ambaye nilikutana naye mtaani, nikaa nimemapproach. Na baada ya kuwa tumekubaliana, tuliongozana, nikaa nimempeleka nyumbani kwangu. Lakini cha ajabu kilichotokea ni kwamba yule binti ghafla alibadilika na kuwa wewe. Sasa kuna hali ambayo ilitokea, mimi nikaa nimeingia chumbani. Lakini niliporudi nikamkuta amekuwa yule yule binti. Sasa kitu ambacho nilichokuwa nahitaji kujua kutoka kwako, unamfahamu vipi yule binti?
Sasa hiyo inawezekana vipi? Yaani umeenda na mwanamke nyumbani kwako akabadilika kuwa mimi, na mimi simjui huyo mwanamke ni nani.
Nisikilize ndugu yangu. Na ndio maana nikaanza kwa utangulizi kwamba najua wewe ni mwanaume mwenzangu. Mimi sidhani kama kuna sababu ya wewe kuweza kunificha. Nahitaji msaada wako. Ni kweli najua inawezekana nilimdanganya ikawa ndio sababu ya yeye kukasirika kama jinsi alivyoweza kuongea. Lakini wewe unafahamu sisi wanaume ni watu ambao tumeumbwa na tamaa na kutokuridhika. Mimi nilikuwa naomba msaada wako. Unamfahamu vipi yule dada? Tafadhali naomba usinifiche.
Unajua kaka, tumekutana hapa, umeongea sana, lakini ikiwa kama waungwana inatakiwa tufahamiane, na hisi ingekuwa vizuri sana na maongezi yangekuwa mazuri zaidi. Mimi naomba kwanza tungefahamiana.
Na ni kweli, samahani kwa hilo. Binafsi mimi naitwa Kakoso.
Mimi ni mchumba wake na Kakoso. Tulikutana jana pale nyumbani kwake na ukadai ulikuwa nje ya nchi.
Vipi, mbona nimevyotaja jina langu umeshtuka? Kuna chochote unachokijua kuhusu mimi?
Da, baby. Sorry, kuna kitu nilisahau kukwambia. Yusla aliniambia kwamba mdogo wake leo atakuja.
Mimi mwenyewe nilishangaa alivyoniambia anakuja.
Kwa nini?
Nilijiuliza amewasiliana naye vipi ikiwa ana simu.
Oh, ni kweli. Unajua nilipokuwa natoka hapa kwenda kazini, nilimkuta anafanya usafi hapo. Kwa hiyo akawa ameniomba simu ili aweze kumpigia babake na kuweza kuzungumza. Kwa hiyo alitumia simu yangu.
No, sawa. Na vipi mbona umerudi?
Ah, kuna kitu nimesahau mara moja. Kwa hiyo nimeona nije nikichukue.
Sawa, mimi nipo sebuleni.
Basi sawa, acha basi mimi nichukue mzigo.